Kamati maalum imebuniwa kukabiliana na baa la njaa katika kaunti ya Makueni. Kamati hii chini ya usimamizi wa gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Junior na kamishna wa kaunti hiyo Beverly Opwora imebuniwa kuratibu na kutekeleza mikakati ya kukabiliana na hali hii.
Kamishna wa kaunti ya Makueni Beverly Opwora anasema familia zaidi ya 30,000 zimeathirika na kiangazi na kamati hii inalenga kukabili tatizo hilo.
Kulingana na assessment ambayo tumeelezewa na NDMA, tuko na households zaidi ya 50,000, about 60,000 households, na pia tuko na wananchi ambao wameathirika 246,000. Tumeweza kukuwa na mkutano na washikadau wote kwa sababu kwa sasa makubaliano kati ya county government na donors na national government ni kwamba tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa sababu yule ambaye ameathirika ni mwananchi. Pia jukumu letu ambalo tumefanya siku ya leo ni kuweka mikakati na mipango ambayo tutatekeleza ili kuaddress jambo la ukame.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye ni mwenyekiti mwenza kwenye kamati hii anasema wakaazi kwenye wadi 15 wameathiriwa pakubwa, uharibifu unaosababishwa na wanyamapori ukizidisha tatizo hilo.
Sehemu za Kibwezi East, Mtito Andei, Masaku Ndogo kwamba wameathiriwa sana na wanyama wa pori, ndovu hasa hasa. Tumewauliza KWS walikuwa katika mkutano huu watupatie bajeti ya kuhakikisha kwamba wanyama hao hawaharibu tangi za maji ambazo zinatumika na watu ambao maji yamekuwa ni changamoto.
Wawili hao wamewahakikishia wakazi wa Makueni kutokuwa na wasiwasi, kwani serikali inajizatiti kukabili ukame na njaa.
Langu tu ni kupatia uhakikisho wananchi wa Makueni County, wakiwemo watoto wetu, wamama, vijana na washikadau wote, ya kwamba serikali ama hii outfit ya Joint County Steering Group itaweza kuhakikisha ya kwamba the effect ya drought kwa hizi sectors yote imeangaliwa na tuko optimistic.
Tunataka kupatiana hakikisho kwamba watu wanaathirika na serikali haijalala, na ndio kwa sababu wakati tumepata report kutoka kwa ofisi ya naibu wa rais ikituuliza tukutane leo, tumekutana na tumemaliza mkutano huo, na ikifikia Jumaa ya wiki hii timu zote ambazo ziko katika sub county zetu zitakuwa zimekutana na zitakuwa zimepatiana ripoti ambayo tutaipeleka kwa serikali kuu ili chakula au ufadhili au usaidizi upatikane.
Makueni ni miongoni mwa kaunti zilizoathiriwa zaidi, huku uhaba wa maji ukiwahangaisha wakazi wengi. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.